Jumatatu nimeshtushwa sana kugundua kwamba kinyume na nilivyokuwa naambiwa, malipo kuhusu ya mabehewa ambayo kwa mujibu wa mkataba yalistahili yawe ni nusu kwanza, 50%. Ushahidi sasa tumeupata hapa wizarani kwamba zabuni huyu aliyekuwa analeta mabehewa mabovu kalipwa 100%. Yaani pamoja na yote unakwenda unapokea mabehewa mabovu, unaendelea tu unayapokea. Halafu ndani unatengenezwa utaratibu ambapo fedha zote analipwa.
Wengine waliosimamishwa kazi ni mhandisi mkuu wa mitambo Ngosomwile Ngosomile, muhasibu mkuu wa kampuni Mbaraka Mchopa, mkaguzi mkuu wa ndani wa kampuni Jasper Kisiraga na meneja mkuu wa manunuzi Fernandi Soka. Tangu Januari 2015 serikali imekuwa ikifanyia kazi tuhuma zinazohusiana na mabehewa yaliyoingizwa kutoka India na TRL ambapo shilingi bilioni 230 zililipwa. Hatua hii inakwenda sambamba na uundwaji wa kamati ya uchunguzi itakayoongozwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad akishirikiana na TAKUKURU, PPRA na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Nimeridhika pasipo mashaka yoyote kwamba isingefaa ndugu Madeni Kipande kuendelea na kazi za kuongoza mamlaka ya bandari. Hii ni kutokana na kudhihirika pasipo shaka utawala mbovu aliyouendesha uliosababisha manunguniko mengi miongoni mwa wateja na wadau wa bandari zetu na kuleta mgawanyiko mkubwa miongoni mwa wafanyakazi.
Katika hatua nyingine, waziri wa uchukuzi amemteua mhandisi Elias Mshana kukaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa TRL hadi uchunguzi utakapokamilika. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, ni cheche hizo za waziri wa uchukuzi hapo jana wakati akiwajibisha watendaji katika wane. Hebu tutazame Malembo, unafikiri swala la kununua mabehewa mabovu ambayo kimsingi watumiaji ni sisi, pengine mtu kama huyu mimi ni msikiza sita, lakini naona kama ndio lazima sema watu wa sheria lazima ujilizishe pasipokuwa na shaka yoyote, lakini bado naona kabisa kuna kila chembe ya uhalifu hapa. Unafikiri kuwasimamisha tu inatosha?
Haitoshi, na ndio maana nimetangulia kusema awali kwamba kuna shida sisi ya kimfumo. Tumekuwa tukiambua mamlaka husika zitachukua mkondo wake, lakini mamlaka husika hizo kulingana na unyeti wa tatizo lenyewe, maana kuna hasara ya mabilioni hapo, pesa za Watanzania hizo hatuoni. Mwisho wa siku ni kama sanaa na mazingaombwe. Kwa hiyo tuna waziri anaita waandishi wa habari, magazeti yanaandika, vyombo vya habari vitatangaza, oh, waziri amemsimamisha fulani na fulani na fulani, lakini mwisho wa siku hatupati mwendelezo wa kilichofanyika, wakati tumepata hasara kama taifa. Kuna shida kama navyorudia kusema, swala la mabehewa, kamwe niseme, nitumie nafasi hii kuambia Watanzania kwamba kamwe hatuwezi tukapata treni za kisasa, hatuwezi tukapata treni ambayo mfumo, naongelea mfumo kwa sababu gani?
Kwa nini tusipate au mfumo?
Leo wafanyabiashara wa malori makubwa nchi hii ni wanasiasa, ni viongozi. Ina maana watahujumu kwa namna yoyote ile treni yetu isifanye kazi.
Kwa hiyo unaamini kuwa ununuzi wa mabehewa mabovu ni hujuma pia?
Ni hujuma pia, ni hujuma. Kwa mfumo huu tutaendelea kupata shida, kwa mfumo huu tutaendelea kuteseka kama taifa, ajali zitaendelea kutuua. Maana mkombozi wa mambo mengi katika nchi yetu ilikuwa ni treni. Kulikuwa na mahindi yanatoka Mpanda yanakuja Mwanza, yatafika kwa bei nafuu, tofauti na kwamba wapakie kwenye lori, kuna gharama za mafuta na mambo mengine. Lakini leo tunahujumiwa na tunahujumiwa na viongozi. Kwa hiyo tusitegemee hii treni ikawa mwarobaini, itahujumiwa kwa namna yoyote ile. Tunaambua imetoka Dar es Salaam tu kwenda Kigoma, trip hii vimeshaanza kung'olewa vitu. Siamini mimi kama kuna Watanzania waenda wazimu, lakini wanafanya hivyo. Pengine hawa viongozi wanaohujumu kutumia hawa Watanzania, nyofoa ionekane utendaji mbovu, ionekane haifai, mwisho wa siku ionekane treni
Mwisho wa siku inakuwa juu ya mawe.
inakuwa juu ya mawe.
Mimi Pengine sijui, lakini hawa kwa mfano wakisimamishwa wanalipwa nadhani.
Ndio wanalipwa.
Kwa hivyo kwa nini wasiokuwa wanasimamishwa alafu hawalipwi?
Ndio nasema kuna shida ya kimfumo wa uongozi. Kuna shida sana hii Tanzania. Sheria zetu na mambo mengine ni nzuri. Tunaweza tukasema tuna mifumo mingine mizuri ya utungaji, japo sio yote, lakini bado usimamizi wa sheria haitoshi tu mtu kumsimamisha ukasema nimemsimamisha, huku anapata stahiki zake. Ina maana ameenda tu wako likizo tu.
Kwa wale wako likizo.
Na mwisho ndio maana nimekwambia ya Kipande alifika wapi, lakini alivuta hisia, ikaonekana mambo mengi kaza wa kaza, lakini mwisho wa siku hatuoni mambo mahususi tunayoelezwa Watanzania kwamba sasa mwisho wa siku wa jambo hili imekuwa hivi. Tunaona bandarini kwamba mtu ameandika ana vitenge, kumbe ana gypsum powder kwenye container. Sasa unafikiri mpaka anafanya kule China na kwingineko, hana mawasiliano na watu wa bandarini? Lazima ana mawasiliano nao. Sema inapofika sasa masilahi yanapungua, au sasa anaonekana yeye hayuko kambi ya fulani, maana sasa hivi tunaishi kwa kambi, lazima ahujumiwe. Ndio utaona wana vyombo vya habari bandarini tumekamata sijui kontena kadhaa ambazo zilikuwa zimeandikwa zina vitenge, kumbe zina gypsum, kumbe ni michezo. Tunavutwa kwenye hisia, lakini mwisho na uhalisia wa kile kitu hakipo. Ni makontena mangapi yamepita leo? Bandari yetu hii ina shida moja, tunafikiria kujenga bandari nyingine, huku ina matatizo. Watu wengi wamelalamika, Wakongo wanaagiza vitu vyao, wanaagiza magari, lakini yananyofolewa. Unakuta gari limefika halina redio, gari limefika halina tairi. Kwa hiyo kuna shida, tulipaswa tuboreshe kwanza hii bandari yetu, tulipaswa tuondoe ubadhirifu uliopo, ndio tufikirie kujenga bandari nyingine. Tumeingia mikataba mikubwa na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo, lakini tumeshindwa kutatua matatizo yaliyoko kwenye bandari tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo mimi bado naona haya mambo yanapelekwa tu kisiasa. Hatuna mfumo mzuri wa utendaji, hatuna mfumo mzuri wa kiuongozi. Kubwa ninaloliona na ndio litatuingiza hasara kama taifa, na hasara kubwa na nyingi sana.
Nitarejea kwako mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Tuongee Asubuhi na ni katika sehemu ya habari kuu kubwa zaidi asubuhi tukizungumzia kuhusiana na kadhia ama kashfa ya ununuzi wa mabehewa mabovu ambapo watendaji watano wa TRL wamesimamishwa kazi hapo jana na waziri wa uchukuzi Samwel Sitta. Hii ni mara pili kwa Samwel Sitta kufanya hivyo. Tunaangazia je, pengine mwendo huu utasaidia kupunguza matatizo yaliyoko bandarini? Kuna Lucas Malembo, mchambuzi huyu, tukizungumza naye machache kuhusiana na hili. Malembo, niliona katika taarifa hii licha ya Sitta kumhamisha Kipande, bado amemlalamikia na amesema kuwa haliziki na utendaji wake kazi.
Hapo ndio utagundua kwamba kuna siasa inaendelea. Unalalamika afu hauridhishwi na utendaji, na wewe ni waziri husika. Unakaa kabisa kwenye vyombo vya habari unatuambia sisi wa Tanzania kwamba siridhishwi na utendaji kazi wa Kipande, afu namrudisha kazini. Maana yake ni nini? Si ni sanaa tu tunachezewa.
Labda ana umuhimu wake.
Umuhimu ambao hauridhishi utendaji kazi wake. Umuhimu gani sasa? Ina maana umuhimu tunaoweza kusema ni wa masilahi sasa binafsi, kwamba kumbe pengine ana uzoefu wa kufanya hivi na hivi tukapata fedha, labda ndio umuhimu. Huwezi ukasema waziri kwamba siridhishwi na utendaji kazi wake alafu namrudisha kazini. Kama kuna ubadhirifu umeonekana, kama kuna utendaji mbovu, kuna mamlaka husika. Kuna watu wanaoshughulikia maadili. Kama kuna ufisadi, kuna mahakama ambazo zinashughulikia hivyo vitu. Peleka ushahidi, wewe waziri una ushahidi mpaka unafikia hatua ya kumsimamisha kwamba unaapisha uchunguzi. Ina maana uchunguzi umekuja, kama kuna adhabu ambazo anastahili kuzipata, afikishwe kwenye vyombo vya sheria.